Fedha hizo ambazo ni shilingi bilioni 1 na milioni 24 laki moja na 19 na shilingi 90,000 zinadaiwa kukopwa na watu hao kati ya mwaka 2006, ambapo majina yao yamehifadhiwa kama anavyoeleza hapa mkuu wa TAKUKURU mkoani Simiyu Joshua Msuya.
Shilingi bilioni 1.02 zinafuatiliwa kwa maana ya kuchunguzwa. Fedha hizi zinahusisha mfuko wa pembejeo kwa wakulima ambao walikuwa wamekopeshwa, wakulima 10 ambao walikuwa wamekopeshwa fedha na serikali kupitia mfuko wa pembejeo Tanzania. Kulingana na mikataba walitakiwa wawe wanarejesha fedha hizo katika mfuko uliowakopesha, lakini juhudi zimefanyika kuwataka warejeshe kama mikataba yao ilivyo, lakini hadi leo wakulima hao 10 wanadaiwa kiasi hicho cha fedha ambacho hawajarejesha.
Katika hatua nyingine, mamlaka hiyo ya uchunguzi imezungumzia wizi wa fedha za wakulima wa pamba katika ofisi ya ushirika AMCOS ya Mwamashindika wilayani Maswa.
Ofisi ya wilaya Maswa ilifanikiwa kuokoa kiasi cha T-shillings milioni 16 laki saba na ishirini na tatu na sitini na nne. Fedha hizo zimeokolewa kutokana na kazi mbalimbali zilizokuwa zinafanyika zikiwemo za urejeshaji wa fedha za mbegu za pamba zilizoibwa AMCOS ya Mwamashindika. Kwa upande wa wilaya ya Busega, kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Desemba 2020, TAKUKURU imefanya kazi za ufuatiliaji wa fedha za mikopo hiyo ya asilimia 10 kwa makundi hayo ya kina mama. Aidha, imebainika kuwa wanufaika wa miradi, wanufaika wa fedha hizo katika vikundi, baadhi wamegawana fedha hizo na hakuna shughuli ambazo zimetekelezwa kama walivyoombea fedha.
Hata hivyo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Simiyu imeanzisha dawati maalum linalotembea maarufu kwa jina la Mobile PCCB kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi katika wilaya zote tano mkoani hapa. Kutoka mkoani Simiyu, Sitatuma, EATV, saa moja.